Akizungumza na balozi huyo, mkurugenzi mipango na utafiti Mamlaka ya Kukuza Uwekezaji Alhaji Mtumwa Jecha amesema hatua hiyo itafungua fursa za uwekezaji Zanzibar kutoka nchini Singapore, ukizingatia nchi zote ni za visiwa. Akitaja miongoni mwa fursa hizo, amesema ni pamoja na wafanyakazi kujifunza uzoefu, hasa ukizingatia uwepo wa kituo kimoja cha uwekezaji kuwa na mfumo wa maombi yanayorahisisha shughuli za dunia nzima.
Just recently, the government launched the license round for 8 areas whereby they can, the investors who may be of interest to invest in oil and gas sector, to come and explore more. The data is being reserved within the Blue Economy Ministry. Explore more in that area. Nevertheless, another sector of our priority we find is fishing, the blue economy in essence, whereby Zanzibar, we have most of our land is territorial water. And the inside inner land is small than the in comparison with territorial water we have. And we have given a task of attracting investors who may wish to come into industrial sector, but in the fishing area, whereby they may fish and they may assess their products here before exporting those items coming from the ocean.
Naye balozi wa Singapore nchini Tanzania, Balozi Douglas Foo, amesema kwa sasa wameanzisha taasisi maalum za kutatua migogoro ya uwekezaji nchini Singapore kinachoshughulikia migogoro ya uwekezaji kabla ya kufikishwa mahakamani, jambo ambalo limeipatia umaarufu nchi hiyo katika uwekezaji. Balozi Foo amesema Singapore imefanikiwa kuwekeza katika elimu kwa kuwasomesha ili kuwaandaa wananchi wake kulitumikia taifa lao, hivyo ZIPA iandae programu ya maeneo wanayoyataka kujifunza na Singapore kupitia balozi yake nchini Tanzania itakayotoa mashirikiano ya kufanikisha zoezi hilo.
In fact, Singapore is becoming that. And we're happy to actually share with you how the journey of building mediator skill sets, because you need skill sets for that. So the lawyers now has got a new area of just litigation and doing just the corporate work. They have got new area of mediation work that they could build as well. So that's a new area that even in Singapore, we are actually building upon that. And we're starting to see quite good growth on that front.
Mimi ni Muntari Ngoma, ZBC.